So kama unataka kupungua uzito nakupa njia tano. Ya kwanza, eat more protein. Kula vyakula vingi vya protein, namaanisha samaki, nyama, mayai, maini and stuff. Namba mbili, lift more weight. A lot of people, watu wengi sana wanaogopa kunyanyua vitu vizito, especially wanawake. Njia sahihi ya kuburn ni wewe kuwa na misuli. Misuli pekee ndio kitu chochote ambacho kinaweza cha metabolism yako and stuff. So lift more weight at least mara mbili mara tatu kwa wiki. Kitu kingine, tembea zaidi. A lot of guys wana watu wako busy kukimbia. Useless guys, kama unataka kupungua. Kama unataka kuburn mafuta halisi, unataka kutumia mafuta halisi uliyokuwa nayo, tembea, especially sana in the morning. Tembea 2,000, 8,000, 6,000, 8,000, 10,000, perfect. Another thing, lala. Jitahidi kulala sana masaa 7 mpaka 8 usiku. Epuka scrolling unnecessary, hazina umuhimu wowote kwenye malengo yako. So jipe miezi mitatu, miezi minne, you good to go. Kitu kingine cha muhimu cha msingi, cut off kabisa wanga. Nimetoka kumwambia last born, cut off wanga, ugali, sijui wali, mikate, maandazi, achana nayo, kusaidii. Sawa. The reason umekuwa na kitambi kwa sababu una too much sugar, una sukari ya kuzidi kwenye system yako kiasi kwamba insulin imefungua, imehifadhi nayo imechoka. Ndio mwisho utakuwa na insulin resistance, utasikia pre-diabetic, utasikia pre-hypertension, baadaye kisukari chenyewe na pressure ndio zinapokuja. Lakini tatizo utakuwa chumvi na nyama nyekundu. Stop listening to our guys. Achana wanga, utakuwa vizuri kabisa. You don't need wanga to survive. That's it.